Mimi nilikaa miaka miwili bila kufanya hiyo kazi. Sasa wewe unauliza swali afu unaangalia kule shekhe, au swali la kutumwa? Maana unataka unisikilize mimi. Sasa wewe unaniuliza swali afu unaenda kucho. Nimekaa miaka miwili bila kufanya kazi ya mpira, na ndio kipindi nimepata endorsement nyingi kupita kipindi chochote katika maisha yangu, na nilipomuoa Zai imekuwa hivyo. Kwa hiyo si nimezungumza katika touch ya jokes ambayo labda wewe hujaelewa, ni kwamba kwa yeye kupata product inanisaidia katika namna fulani mimi, lakini sio kwa sababu ya majukumu. Mimi alhamdulillah, kiriski kidogo mimi nalima hasa, kiriski kinapatikana, si kikubwa, lakini cha kuweza kubadilisha suti na kutaka kwenda kutembea Amsterdam au Paris na mke wangu, basi kidogo hicho nakipata, lazima niseme alhamdulillah. Kwa hiyo sina ubabaifu huo wa kusema eti hapana, hapana, sidhani. Nishavuka, yani brand yangu nishoijenga, nishavuka katika hizo level zako unazosema. Yani siko katika level hizo mimi tena.
Nikikazia hapo hapo, Haji Manara umeweka alama kubwa sana kwenye football yetu ya Tanzania. Ukizungumza football ya Tanzania bila kumtaja Haji Manara haijakamilika, tunaweza tukasema hivyo. Na mtandaoni na baadhi ya mtaani watu wanazungumza kwamba ni wakati wa Haji Manara sasa kuachana na masuala ya mpira na kufanya mambo yake binafsi. Pengine ni wakati wa kuweza kustaafu sasa masuala ya usemaji rasmi mwenyewe kwa heshima, ili uache legacy ambayo umeiacha kwenye football.
Kwa sasa mimi unasema ukizungumza mpira bila Haji Manara hapo hapo kwa hiyo unanishauri ni staff.
Yaani Haji.
Wewe umenishauri, basi sawa, nitasikiza ushauri wako, lakini kila jambo na wakati wake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Mwanadamu anayefikiri sawa sawa huwa hakurupuki katika maamuzi yoyote yale, iwe ya kuoa, iwe ya kazi, iwe ya biashara. Lazima utulie, ufikirie. Bado kwa namna yoyote ile sitaacha au sitaachana na mpira kwa maana ya 100%. Unajua mimi mpira tofauti na nyie wengine wote au asilimia kubwa ya hawa wote waliopo, mimi mpira sijakutana nao barabarani. Mimi mpira is part of my life. Nimezaliwa na wacheza mpira. Baba yangu alikuwa mcheza mpira mashuhuri. Upande wa mama yangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yaani unaona hiyo blood yangu inatokana na football. Nimefanya kazi kwenye media years and years and years kuutumikia mpira. Nimekuwa msemaji wa club zote mbili kubwa kwa miaka. Kwa hiyo mimi mpira is not about mchezo kama wengi wanavyouchukulia. Ndio maana sifanyi uchale unapokuja mpira, kwa sababu mimi mpira ni part of life, of my life. Umenilea, umenisomesha, umenipa jina, umenisaidia kunipa pesa, bado unaendelea kunipa endorsement. Kuachana mimi na mpira direct kwa maana moja kwa moja ni siku ambayo mtakuwa mnabeba jeneza la mtu anaitwa Haji Manara mkiimba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini it's my life, naachaje na maisha yangu? Mpira is my life. Wengi walio kwenye mpira sio maisha yao, wanakuja fluke. Huyu anapata kazi hii, huyu anapata kazi hii, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa. Mimi ni maisha yangu, ndugu zangu. Maisha, yani unajua maisha kamili ni maisha, yani mpira mimi ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo iko siku naweza nikapunguza kazi hizi, nikaacha hiki, nikaacha hiki, lakini kuachana nao kabisa haiwezekani. Haiwezekani. Taachana na vipi na maisha yangu? Baba yangu yule unaona mtu mzima hawezi kwa siku anaangalia mechi 8 7 nyumbani. Akikaa ataangalia timu channel hii, akitoka DStv na ama Azam, kwa sababu ni maisha yake. Ataacha vipi? Yaani pale mwambie mzee Sande, bwana wewe sasa ushakuwa mzee bwana.
Usiangalie kabisa mpira, wewe sasa hivi shughulikia masuala, hawezi, kwa sababu ni maisha yake. Kwa hiyo na mimi pia ni maisha yangu. Mimi umenisomesha mzee. Yaani ujanja wangu wote nini ni zamani kwa nikipita mtaani naitwa mtoto wa Sunday Manara, huyo mtoto wa Sunday Manara. Nimepelekwa shule Mbeya Chimala, naanza kuanza form 1. Baba yangu sijui kafanya nini, mfuko wake wa hela kausahau wapi. Tumefika pale nimepokewa shule kwa jina lake bila kulipa ada. Yaani nikuonyeshe mpira ulivyo na thamani. Yaani nimeenda kusoma Chimala sekondari, ada ya mwanzo baba hakulipa, akarudi Dar es Salaam akatuma kwa Telegram. Miaka hiyo. Ni mpira. Haya, ungekuwa wewe mtoto wa Abdalla Shomvi ungepokewa hivi? Lakini kwa sababu ni mtoto, ni star alikuwa. Kwa hiyo mpira kwangu mimi ni zaidi ya maisha. Iko siku naweza kuna baadhi ya mambo nitaachana nayo, na wakati muhimu utakapofika nitasema. Lakini kuachana kabisa na maisha ya mpira, kwanza nitakuwa sitendei haki nafsi. Nafsi ni kitu kikubwa sana. Nafsi yangu mimi na mpira najua mimi siangalii hata mke wangu bahati mbaya najua movie zake inabidi tu ni sababu ndo mke wangu. Mimi naangalia mpira tu. Mimi ni chizi kabisa kwenye football. Wallahi, zai mimi nimeanza kumwangalia baada ya kumuona nataka mke wangu kumbe mcheza sinema naangalia mimi. Hapo huyo nani ananielekeza huyu nani huyu nani. Lakini mimi mpenzi wa football. It's my life. Thanks.